The airwaves on lock.
William
Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Naam, naamini umeshasikia kuhusiana na wasanii na ushirikina. Umeshasikia tetesi kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wana practice masuala ya ushirikina, labda kujihusisha na mambo ya ushirikina ili waweze kutoka kisanii ama miziki yao iweze kufanikiwa. Sasa kuna video ambayo imekuwa kwenye mitandao ambayo inamhusisha msanii TenBallz ambaye alionekana akifanyiwa tambiko fulani hivi ambalo limepelekea watu wengi kuongea, na mimi itakuwa fresh kuweza kupata nafasi kwanza kuweza kushuhudia kile ambacho kinazungumziwa na kile ambacho kimeonekana kwenye mtandao, alafu baadaye tusikie kutoka kwa TenBallz atuambie nini hii ambayo inafanyika. Je, ni video iliyopangwa? Je, ni kitu ambacho kinaendelea ambacho kinahusiana na ushirikina, na kauli yake ni gani kuhusiana na hili swala? Kwa sababu katika video husika picha ambazo zinaonekana pale ni kwamba kuku anachinjwa, alafu ile damu inanyunyizwa kwenye kichwa cha TenBallz, alafu baada ya hapo kinachotokea ni kwamba ile damu inanyunyizwa hata sasa kwenye picha ambazo zilikuwa zimepangwa chini. Miongoni mwa picha ambazo ziko pale chini ni pamoja na picha za Diamond Platnumz na Alikiba. Kwa nini anyunyize damu katika picha za wasanii wenzake na yeye mwenyewe kujinyunyizia damu na baadaye pia kuonekana akifanyiwa tambiko na maombi na viongozi wa dini ama watu wa dini mbalimbali, Wakristo pamoja na Waislamu.
Akina Simamoto, akina Kirungwa, akina Mjuba, mababu wote jamani, mjukuu tunawakabidhisheni wajukuu huyu, mambo yake yafunguke yawe safi kabisa, mambo yake yawe vizuri, na hakuna mtu atakayefuma zaidi ya yeye. Tunawakabidhisheni jamani, mababu tunawaomba wote, akina Simba Moto, akina Kirungwa, akina Mjuba, tunawaombeni kibule pule cha Lalombe kunoganda kati pekene, ni mjukuu wenu huyu jamani.
Anatamani njia zote zilizozibwa zifunguke, anatamani aone nuru yako wewe, maana wewe ndio muweza wa yote. Anatamani kila njia iliyozibwa ifunguke, na kila wale wachawi waganga wanaofanya njia yake izibwe, Bwana wewe unaenda kuipasua. Na hakikisha Bwana, huyu kijana nyota yake itang'aa, nyota yake itafanya kazi kama unavyotaka wewe. Bwana, muongoze huyu kijana katika kazi yake, aweze kuwa maarufu, aweze.
Naam, baada ya kuona kile ambacho kimetokea hapo katika clip ambayo umeweza kuicheki, labda itakuwa vizuri TenBallz tuweze kuungana na TenBallz atuambie nini hii eh? Wewe ni msanii ambaye watu wanakuangalia, ni msanii ambaye unafanya vizuri, umetoa ngoma ambazo zinafanya vizuri, lakini je, unahisi kwamba umekwama mahali fulani? Labda umeona kwamba mambo yameshindikana, muziki wako hausogei, inabidi ufanye mambo ama ujihusishe na ushirikina ndo labda uweze kupenya ama nini? Ningependa uweze kunifahamisha kuhusiana na hili, na pia kwa nini umeweka picha za wasanii kama vile Diamond na Alikiba katika hii shughuli ambayo unafanya, na does this mean that kwamba wewe ni msanii ambaye unashiriki ama kujihusisha na ushirikina na unaamini kwamba ushirikina upo, lazima ufanye ushirikina ndio muziki yako isogee? Naomba kuweza kufahamu kutoka kwake.
Yeah. Sasa unajua mimi niko Tanzania sasa hivi, niko Dar es Salaam. Nimetua jana, siku kadhaa jana majuzi hapo.
Sasa nilivyofika mimi, nilivyofika airport, manager alinichukua, alinipokea pale vizuri na wakanipeleka sehemu moja kwa moja, hawakuniambia na mimi sikukuwa na taarifa yoyote ile. So nilivyofika hapo ndo wakaniambia, bwana TenBallz, unajua vile industry ya Bongo ilivyo, iko na mishemishe mingi sana, na unasikia wakina Harmonize wanakuwa wanaambiana na Diamond, nipe mkono tushindane, unajua kama unavyojua wakina Babu Tale vile wanaongea masuala za uchawi huku. So hawakuweza kuniruhusu mimi ni proceed vitu zingine bila kupata bless, kukuwa blessed, unaelewa? So nilivyofika hapo mimi nikakuta wameniandalia shehe, pasta na mtu wa mila na desturi ambaye alichinja kuku. Sasa wale watu watatu walikuwa wameletwa kwa pamoja kwa sababu ya what they planned is to have something powerful. Unajua mimi ni bidhaa pale ninapokuwa nimewekwa chini, kama unakumbuka nililogwa mimi hapa Tanzania, nilirogwa vibaya sana, so hawakutaka hiyo hali, na nilivyokuwa nimerogwa nilikaa karibu 3 months bila kufanya anything, so nilijua baadaye lengo lao. Nikaenda pale nikaombewa na shehe, nikaja nikaombewa na pasta, baadaye pia nikaombewa na mganga na mganga ambaye wanamuona. Sasa hiyo clip ambayo ina trend sasa hivi huko kwenye media zingine ni wameonyesha pati ya mtu wa mila na desturi ambaye ni mganga, lakini hilo tukio zima lilikuwa na watu watatu, na hiyo yote ni kuunganisha power, kukuwa na power, unaelewa? So lengo ni hilo. Na kuhusu zile picha ambazo ziko pale, zilikuwa picha nyingi, Alikiba, Diamond na Harmonize na wengine hapo wakina Marioo, Nandy walikuwa hapo chini. Hawakuwa kuwaroga, hatukukuwa na lengo la kuwaroga. Pia mimi siwezi kuroga mtu kwa sababu walikuwa ni swala la kuombea industry, kwa sababu wanaona meneja zangu wa hapa kwamba industry ya mziki imevurugika sana, imekuwa mbaya mno. Unajua, wanahisi labda ni baadhi ya mizimu ya watu walioanzisha hii industry, unaelewa, ndio inavuruga hizi mambo, unajua. So hizo picha zilikuwa hapo kwa ajili ya kuwaombea. Unajua, ukijiombea lazima uombee maadui zako na uombee marafiki zako. Ya, na kitu kingine, mimi siamini sana kwenye ushirikina, but nililogwa, najua ushirikina huko, but sio kwamba eti mambo yangu ama miziki zangu haziendi. Miziki zangu zinaenda, mimi natoa nyimbo zinaenda, na nyimbo nyingi sana ziko kwenye YouTube, unajua. Na watu wanajua pia. Nimefanyiwa vile na management yangu, sikufanya vile kwa plan yoyote, masuala za ushirikina ama nini. No, ile haikuwa ushirikina, but ilikuwa ni kubarikiwa, kukuwa blessed, unaelewa? Yeah, ndo issue ambayo imetokea hapo, na nadhani sasa najisikia pia niko so powerful, na hata wakiniroga siwezi rogeka kwa sababu nina miungu zote tatu ziko hapa, mila na desturi, shehe na pasta, but naamini tunaombea mtu Mungu mmoja. Yeah, hivyo ndugu yangu.
Kabla hujaondoka TenBallz, kuna baadhi ya vitu ambavyo ningependa kufahamu. Kitu cha kwanza ni je, ni nani ambaye alirekodi hizi clips? Kwa sababu naamini kwamba ilikuwa ni shughuli ambayo ni private. Nani ambaye alikuwepo pale akarekodi hizi clips na baadaye kuzisambaza zikatrend? Mbali na hapo, watu ambao ni wa imani tofauti wamekujaje pamoja kufanyia kitu kimoja ambacho ni kama tambiko? Pasta gani ambaye alikubali kuweza kushirikiana na mganga kuombea? Je, ni shehe gani huyo ambaye alikubali kuweza kushirikiana na mganga ama mtu wa imani tofauti kwa ajili ya kukuombea? Walikujaje pamoja kuamua kufanya kitu kimoja kwa ajili yako? Naomba unifahamishe.
Yeah, sasa unajua kuhusu kurekodi clip ziko nyingi na watu wataona clip nyingi kwa sababu watu walirekodi, kuna watu walikuja. Unajua ile kitu ilikuwa ni public, sio hidden, haikukuwa imejificha, na watu wengi walirekodi clip tofauti tofauti. Hata hiyo inayosambaa huko wanayoiona ni ya mganga. Kulikuwa na watu watatu pale, kulikuwa na pasta, kulikuwa na shehe, na kulikuwa na mtu wa tamaduni, unaelewa, ndo wao wanamuita mganga. Sasa Kwa nini walikubali kubali ama kwa nini walikuja kwa pamoja? Kwanza moja, tunaamini Mungu ni mmoja, unaelewa? Na mimi katika makuzi yangu nimeshakuwa Muislamu na nimeshakuwa Mkristo, unanielewa? Na nimesali sehemu zote na sijaona tofauti aina yoyote, kwa sababu hayo ni madhehebu tu, but Mungu ni mmoja. Mganga, wanaomuita mganga, unajua Waafrika tuko na culture zetu. Waafrika tuko na tamaduni zetu. Sasa yule alikuwa ni mwanatamaduni, unaelewa? Na siku zote tamaduni pia lazima zitukuzwe. Tutakuwa ndio na dini ya hii imekuja, dini ya hii ukijua hizi, ukifuatilia history, hizi dini zote na madhehebu zote ni kama zililetwa hapa Afrika. Lakini Waafrika tulikuwa na culture zetu, na ndo ile pale nilikuwa najaribu, tulikuwa tunajaribu kuionyesha kwamba tunaweza kukua blessed, sawa, kwa watu tofauti na madhehebu tofauti, na hawa watu wote wanaamini Mungu mmoja, wanaweza kukua combined na matokeo yakawa ni yale yale but powerful, naelewa? Kwa hiyo ni hivyo. Na kuhusu clip, kila mmoja alirekodi pale. Hilo swala lilikuwa public, halikujificha. Alafu kitu kingine bro, kitu ambacho tunaweza kuongezea na watu wanatakiwa wajifunze, kwa vile sisi ni vioo vya jamii, unaelewa? Hata vile nilivyokuwa nabarikiwa mimi na wale watu, sawa, watu wamekaa, wamekuja wakarekodi, na wengine walinifuata wakasema, bwana bro, umeonyesha kitu kimoja cha ajabu sana, kumbe hawa watu wanaweza kukutana na kubless mtu, unaget hiyo kitu? Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba sisi wasanii ni vioo vya jamii, jamii inaweza kujifunza kupitia sisi, unaelewa? So kumbe mtu wa tamaduni ambao watu wanamuita mganga, shehe, mchungaji, unaelewa? Ni watu ambao wanaweza kukutana sehemu moja na kumbariki mtu na kumwombea mtu, Mungu amlinde, amwepushe husuda na baraa zilizokuwa huko nje duniani, unaelewa? Kwa hiyo wale watu kukutana, wanaweza kukutana pia, si kitu cha ajabu kama kilivyo. Haina haja ya kujitenga na wakati tunaomba Mungu mmoja.
Ay, okay. So baada ya kucheki ulichokiona na baada ya kusikia kauli ya TenBallz, je, unaamini ulichokiona, ulichokisikia? Je, unaamini katika ushirikina? Je, kuna ushirikina? Eh? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hii? Ningependa uweze kutoa comment zako kuhusiana na kile ambacho umekishuhudia kwenye comment section hapo. Ikiwa ni katika Mseto East Africa, kumbuka kugonga like, kusubscribe na pia kubonyeza ile alama ya kengele, yani turn on the notification bell, ili tuweze kupatia habari kadri zinavyojiri. Hii ndio Mseto, niite mzazi. Asante kwa kutazama.